Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana kuja kuchangia na watu wa Mungu neno la Mungu linalopatikana katika kitabu cha Ufunuo, ambalo ni neno linalotuambia habari za uongo, habari za kusema uongo. Watu wengi sana tunabaki tunahukumiana. Ukiona mtu ni mchawi, ukiona mtu amefumaniwa, amezini, mtu ni mwizi, kibaka, ni muuaji, ametoa mimba, ameua, mchawi, mlevi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mara nyingi tunaona zile zambi zinazoonekana, zile zambi zilizo kubwa, zile zambi zinazofanyika kwa hadharani na watu wanazishuhudia. Hizo ndizo zambi ambazo tunazihukumu wengine na kuona kwamba wale watu ambao wamebainika katika hali hiyo ndio watenda zambi, au ndio waovu, au ndio watakaohukumiwa, au ndio wamewekewa kuzimu, au ndio siku moja watakwenda kudumbukizwa katika lile tanuri la moto linalowaka moto na kibiriti. Mpendwa, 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 safari ya imani, safari ya kumtaka Yesu ina mambo mengi. Watu wengi sana wanakuwa bado wanakuwa na bule matabia kusema bongo. Batu ba mingi bongo bunabafunga bongo bongo. Watu wengi wanadanganya, watu wengi wanasema uongo, watu wengi wanasema uongo, uongo. Na mtu anaposema uongo aone kuwa kwamba ni zambi, aone kuwa kwamba ni zambi ambayo inaweza ikamfanya hata siku moja asiweze kumuona Yesu. Huyu atakuwa hata ni mchungaji, huyu atakuwa hata ni mwinjilisti, huyu atakuwa hata ni mtume, huyu atakuwa hata ni nabii, huyu atakuwa hata ni mwalimu, huyu atakuwa ni mtu yeyote ambaye ni mtumishi katika madhabahu ya Mungu. Lakini uongo, uongo bado, uongo bado anadanganya hata madhabahuni. Huko nje bado anadanganya. Wengine wanadanganyana hata kwenye masimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Siku moja nikachukua simu ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtumishi. Nilipochukua simu yake nikaweza kuona picha za ajabu ajabu, picha za uchafu, picha za ngono, nikaweza kuziona kwenye simu yake. Nilipoweza kuona hizo picha kwenye simu yake, nikamuuliza, wewe kama mtumishi, hizi picha, hizi video, sio picha, zilikuwa ni video. Hizi video unaziweka kwa nini ndani ya simu yako? Mtu kama wewe kweli unaweza ukawa na video kama hizi? Akaweza kujionea kwamba njia ya kunijibu wepesi na itakayoweza kuniridhisha ni njia ya kunidanganya. Akaniambia kuwa kwamba hapana, mtu huyo amekosea namba, ndo amekuja kuituma, amekuja kutuma hizi video za ngono kwenye simu yangu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mpendwa, neno la Mungu linasema kuwa kwamba na waongo mahali pao ni lile tanuri linalowaka moto wa kibiriti. Huko ndiko mahali kwao. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 21 mstari wake ule wa 8. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi: lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabuduo sanamu, pamoja na waongo wote mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tunapoona uchawi, huyu ndio mtenda dhambi kabisa. Mara nyingi tunapoona mtu amefumaniwa, huyu ndio mtenda dhambi kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hapa neno la Mungu linasema na waoga, na wazinzi, na wachafu, na wachawi, na waabuduo sanamu, na waongo. Wewe unayesema uongo, mchungaji muongo, mwinjilisti muongo, nabii muongo, mtume muongo, mwalimu muongo, mama muombaji muongo, baba muombaji muongo, shemashi muongo, mwimbaji muongo.
Unasema uongo sana. Kwenye simu yako kumejaa uongo tu. Uongo ndio umejaza kwenye simu yako. Uongo umejaa ndani ya simu. Bwana Yesu atusaidie sana. Uongo unaandikiana uongo. Uongo unasema uongo, unaambia mke wako uongo, unaambia mme wako uongo, unaambia mchumba wako uongo, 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 uongo umetawala. Uongo umetawala na makanisani, na waliojiita tumeokoka, na wale ambao hawajaokoka ni uongo. Lakini neno la Mungu linasema nini? Wote mahali pao ni lile tanuri linalowaka moto na kibiriti. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuhurumie. Wapendwa, tuvue uongo tukaseme kweli, kila mmoja na jirani yake. Tunasema uongo sana, watu wanadanganya sana. Neno la Mungu linatuambia kwamba na wote wanaosema uongo ni watoto wa Ibilisi. Usijehesabu kuwa kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na wakati unaongea uongo. Neno la Mungu linasema tangu zamani shetani amedanganya na yeye ni baba wa uongo. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapokuwa msema uongo ujue kwamba wewe bado tu ni wa shetani. Wewe tu lile tanuri ambalo Ibilisi shetani amewekewa na maajenti wake, na wewe pana kuhusu utaenda. Usimhukumu mchawi tu anayeloga na kuua. Na mchawi anapotubu anasamehewa, anapata hata kibali cha kusamehewa mbele za Mungu. Lakini muongo mbaya sana, mtu muongo. Kwanza unaposema uongo unaidharau hiyo dhambi na kuiona kwamba si chochote, si dhambi. Unaona kwamba si dhambi ambayo inaweza ikakuzuia kuona uso wa Bwana. Lakini neno la Mungu linasema kwamba uongo, tumesema uongo sana waliokuwa makambini huko ambako tumekuja kwenye hii miji ya wazungu, tumesema uongo sana ili tuje huku. Ulishaga tubu mpendo, ulishaga tubu uongo, ulishaga tubu au hujatubu? Tumedanganya sana ili tupate safari za kuja huku. Uongo tumesema, wengine hawajatubu na bado ni watumishi. Tunasema uongo kuzingizia watu wengine, kuwanenea watu wengine maneno yasiyokuwa kweli, kuwazingizia, kuwachafulia, kuwachafulisha, kuwatukanisha, kuwadharaulisha kwa maneno ya uongo tu, na bado tuko watumishi. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Uongo, watu ni waongo sana, watu wanadanganya sana, watu wanaongopa sana, watu wanadanganyana sana. Neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 4 mstari wake wa 25. Neno la Mungu linasema basi uvueni uongo. Vua uongo, mtu wa Mungu, utaenda nao wapi? Unadanganya sana. Baba mchungaji unadanganya, mama mchungaji unadanganya, baba nabii unadanganya sana sana sana, mama kiongozi unadanganya sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe baba uko mtumishi wa Mungu, lakini uongo umekujaa ndani ya ndoa. Unadanganya mkeo sana sana sana, unadanganya mkeo sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Neno la Mungu linatuambia basi tuvue uongo, tukaseme yaliyo kweli, kila mtu na jirani yake, kwa sababu sisi sote tu viungo vya Kristo. Tumekuwa viungo vya Kristo, tuseme ukweli. Yesu alikuja kwa ajili ya kweli, ndiye maana aliuawa. Alikuta dunia yote imeharibika na uongo. Amekuta Mafarisayo ambao waliokuwa wasimamizi wa sheria na Torati ni waongo, bado wanadanganya, wanapoteza watu kwa uongo tu. Akaja akakuta manabii na wenyewe ni uongo tu, bado wanadanganya. Uongo umeenea. Na kweli Yesu alipokuja na kweli, walimfanya nini? Hawakumwacha. Alikuta wafalme waongo, wanabii waongo, mafarisayo waongo, viongozi wote wa dini na viongozi wote wa serikali ya dunia hii waongo. Yesu alipokuja na ukweli walimuua. Na ndiye maana hata sasa, kwa sababu uongo umetawala, uongo umekuwa mwingi, uongo umeendelea, uongo umekuwa nambari moja hata makanisani. Ndiye maana utakuta wanaosema ukweli wa neno la Mungu wanapigwa vita kila leo.
Wanaosimamia kutangaza kweli ya Mungu wanapigwa vita, wanachukiliwa, wanawindwa huku na kule, wanatamanika sana wauawe, wapotee, wazimwe, wasisikilikane tena. Dunia inawawinda hawa watumishi wanaojiita na wenyewe pia ndio watumishi wa Mungu, na wenyewe watumishi wa uongo wanawawinda watumishi wa ukweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Washirika wanaoongozwa ndani ya makanisa na wenyewe hawajui waende kwa nani, wakubali nani, wafate nani, wamsikilize nani. Wanaoongozwa na wenyewe wamechanganikiwa, washirika wamechanganikiwa, waumini wamechanganikiwa, wapate kweli wapi? Na ndiye maana tunaona hata ndani ya makanisa, ndani ya Ukristo bado tu kunakuwa changamoto tu, kunakuwa mapambano tu, kunakuwa mabishano tu. Watu wamechanganikiwa. Uongo, baba wa uongo ni shetani. Shetani anaendelea kuiongoza ulimwengu kwa uongo. Shetani anaendelea kusimamisha uongo ili upate kutawala, kweli ipate kupotea. Ndiye maana vita viko mahali pote. Ndiye maana watumishi wa Mungu wa kweli wanapigwa vita. Ndiye maana watumishi wa Mungu wanaosimamia kweli ya Mungu hawapewe nafasi, na utawaona wanakuwa na watu wengi wanaowafuata au wanaowasikiliza, kwa sababu dunia nzima imetawaliwa na uongo na watu wamependa uongo kuliko kweli. Mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, vua uongo, ukatende yaliyo kweli, ukaseme yaliyo kweli, wewe pamoja na jirani yako, kwa sababu tumekuwa sisi sote tumekuwa ni viungo vya Kristo. Tuondoe uongo ndani yetu, tuondoe uongo. Watu wamejawa na uongo. Mtu anaweza akaja kwa upole akakwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, nina shida nisaidie, nina moja mbili tatu, lakini utakavyoweza kumsaidia, uongo tu ndo bado unatawala. Hata kile ambacho umempa kwa ajili ya kazi ya Mungu hataenda kukifikisha kule ambako kilihusika kwenda, hakitaenda kufika jinsi kilivyokuwa kinatakiwa kifike. Wewe na yeye uliyeweza kukituma ambacho kilikuwa kimekamilika, wewe uliyekituma utaambiwa uongo, wale na wenyewe watakao kwenda kupokea kule na wenyewe wataambiwa uongo. Hapa katikati ni uongo tu, ni uongo tu, ni uongo. Lakini jamani, Mungu anatuona. Mungu anatuona, Mungu anatuona, Mungu anatuona. Mimi wapendwa, nimeshuhudia sana jambo hili, kuona kwamba hakika shetani ni uongo. Shetani ni uongo na shetani amejawa na uongo. Shetani ni baba wa uongo, na unapojikuta uongo umekutawala, unadanganya sana. Wewe ni mtu wa kudanganya, jua kwamba shetani ndio baba yako, iko na kutumikisha sana, anakuongoza. Shetani ndio anakuongoza. Mambo haya nimeyaishi sana na nimeyaona sana na nimefanyia experience mimi mwenyewe, nimeyafanyia experience katika maisha yangu. Unaweza ukatamani hata unataka kusema ukweli, lakini utakuta ile roho ya uongo tu inakujilia, inatamani tu useme uongo. Lakini namshukuru Mungu maana alinipa neema ya kushinda uongo. Niko binadamu, lakini mpendwa, hii dhambi ninaiogopa sana, ninaikimbia sana, kwa sababu ninajua kwamba baba wa uongo ni Ibilisi. Baba wa uongo ni Ibilisi. Na ninapokuwa muongo, ina maana nitamfanana yeye ndiye baba yangu, kwa sababu mtoto urisi yale yaliyoko kwa baba yake, ndiyo anayorisi na ndiyo anayetembea nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Watumishi wa Mungu, tuvue uongo. Tuvue uongo. Watu wengi wanakuja hata kupitia jina la Yesu. Atakuja na Bwana asifiwe wa uongo tu, anakuja kuambia mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe, mimi nina shida moja mbili tatu, lakini ni uongo, anakuja kudanganya tu. Anatamani umpe pesa, anatamani umpe chochote. Wengi sana wamekuja kwa jina la Yesu kwangu wakidanganya, anakuja kabisa kwa sauti ya upole na lugha zinazohusu maneno matakatifu ya Mungu, lakini uongo tu, uongo, kumfuatilia sana, uongo, anadanganya, anataka tu ajipatie chochote. Muongo anasema uongo. Mungu aturumie sana wapendwa. Mungu aturumie. Mungu aturumie sana. Tuvue uongo tuseme kweli ili tuwe watoto wa Mungu. Mungu ni kweli na shetani ni uongo. Unapojikuta kuwa kwamba wewe ni msema uongo, jua tu moja kwa moja ujiandikishe kwamba mimi ni mtoto wa shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unapojikuta wewe unaongea ukweli sana, mpendo, unapenda kweli, unapenda kusema ukweli hata kama itakugharimu, hautaki kuikwepesha. Mpendo, wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu akubariki. Wapendwa, tuvue uongo.
Tuvue uongo tuseme kweli, tuvue uongo tusimamie kweli, tuvue uongo tusimame katika kweli, tutembee katika kweli, tuambie watu kweli, hata kama itatugharimu, tuseme ukweli. Mungu atusaidie sana. Neema ya Kristo itufunike. Shalom.